Damka na Magazeti na Mkatavi TV.
Ni asubuhi nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, nzuri kabisa ya Jumamosi, tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2017. Tunakutana tena mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV kwenye nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, nianze kukusomea magazeti ambayo ninayo kwa siku ya leo nzuri kabisa ya Jumamosi. Naanza na gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo wanakuambia wasichana kidedea darasa la 7. Msomi afumbua macho, TRA yatoa ajira 400. Waziri azua polisi kuongoza mabasi ya haraka da. Yaani waziri azuia polisi kuongoza mabasi ya mwendo kasi Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja na kamata gazeti jingine ili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia utata mgao wa faida Acacia. Ile asilimia 50 kwa 50 waziri ajitokeza na kufafanua tena kiundani. Kashfa nzito, ununuzi wa magari ya washawasha. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nakamata gazeti jingine ile hapa la Mwananchi. Mwananchi wanakuambia ufaulu wa darasa la 7 wapanda. Utata makubaliano ya makinikia Acacia yakataa kulipa. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Nakwambia pia TRA yadaiwa kuvamia ofisi za Woolworth usiku. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Wanakuambia tena kwa juu hapa, sauti ya Lissu ya mtikisa mkuu wa KKKT amshukuru Mungu. Ni gazeti la Mwananchi hilo. Na kuja gazeti jingine ile hapa la Tanzania Daima. Tanzania Daima wenyewe wanakuambia bilioni 700, utata mtupu. Acacia ya goma kulipia serikali. Zitto Lema wadai tumeingizwa mkenge. Profesa Makundi afafanua. Mke wa Lissu ateka jiji la Dar es Salaam. Msichana mkali darasa la 7 huyu hapa. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Nashika Mtanzania. Mtanzania wanakuambia maridhiano makinikia yaibua hoja mpya. Wavulana wang'ara matokeo ya darasa la 7. Mpukito ACT Wazalendo. Kwa sababu ni watu kibao wamechomoka katika chama hichi hapa cha ACT Wazalendo. Uhuru wenyewe wanakuambia wanawake wang'ara. Adija na Simu na Sir John waongoza. Matokeo darasa la 7. Wakali wa kimataifa. Serikali kumwaga ajira 400 TRA. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji. Na nikishika magazeti kidogo hapa ya udaku, ili gazeti la Risasi wanakuambia Shehe Mkuu Dar es Salaam awapasha Zari na Mobeto vita vyao kuu vya kugombea mwanamume aliyewazalisha. Hilo ni Risasi mpenzi mtazamaji. Na kwa nyuma Risasi wanakuambia warembo watekwa na wakati wa matiti. Hilo ni gazeti la Risasi mpenzi mtazamaji. Na Sani wenyewe wanakuambia Lissu alikuwa afi pale pale Dodoma. Unaona bwana, hilo ni gazeti la Sani mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nigeuze haya magazeti niende katika upande wake wa michezo mpenzi mtazamaji. Na katika michezo moja kwa moja na kamata gazeti hili hapa la Champion. Champion wanakuambia Hans Popa, Yanga itaifunga Simba FC. Tambwe Simba imepata bonge la kocha. Huyu ni kocha mpya mpenzi mtazamaji wa Simba, ambaye wanaanza kumpampa mashavu sasa hivi. Hii Mwanaspoti wanakwambia, Sport wanakwambia tizi la Mrundi la wapagawisha wachezaji wa Simba. Panga la Paro Yanga ni mtihani kweli kweli. Panga la Mapo. Muona bwana ni mtihani kweli kweli. Naona hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Bingwa wanakuambia kocha mpya Simba kuivuruga Yanga. Yanga haruki kihunzi kabisa. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi Mtanzania. Mpenzi mtazamaji, na kuja na gazeti la Habari Leo katika upande wake wa michezo nakwambia Simba Njombe hapatoshi. Daktari aeleza alivyomkuta Kanumba akiwa mfu. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika Habari Leo katika upande wake wa michezo. Mtanzania yeye katika upande wake wa michezo anakuambia Kibadeni Julio aliwashangaa Simba. Daktari Kanumba alifia nyumbani. Daktari wa Kanumba alisema Kanumba alifia nyumbani, sio hospitali tena. Kivumbi ligi kuu bara leo. Hii ni Pasha katika upande wake wa michezo anakuambia nidhamu kutawala Simba FC Njombe mji, au sio bwana? Omogi asema ni maandalizi ya kuwakabili Yanga Oktoba 28 mwaka huu. Hiyo ni Nipashe mpenzi mtazamaji. Tanzania Daima anakuambia pia kocha mpya Simba kivutio leo.
Kadi za Itega Yanga VC Stand United. Kasavaro Hassan Kesi nusura wazichape Tabora. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji, katika upande wake wa michezo. Nashika Mwananchi hapa katika upande wake wa michezo wanakuambia uhamiaji wa msaka Mrundi wa Simba. Chirwa aumia, Lwandamina achanganyikiwa. Hiyo ni Mwananchi mpenzi mtazamaji, na ndio ambayo inatukamilishia magazeti ambayo tunayo leo katika upande wetu wa michezo huu hapa, na magazeti yote kabisa kwa ujumla. Mpenzi mtazamaji, kikubwa tu endelea kusubscribe channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Kuna neno jekundu hapa limeandikwa subscribe, au kama limeandika Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Sasa libonyeze ili hapo neno na utakuwa kwanza kila siku kupata magazeti kama haya hapa mpenzi mtazamaji, na habari mbalimbali ambazo nitakuwa nakutumbukizia katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Pia tunapatikana katika ukurasa wetu wa Instagram, tunapatikana kama Mkatavi TV. Kwenye Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Nikutakia tu asubuhi njema mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.